Peleka hatua nyingine.
Why?
Kwa nini?
You're not living here for yourself.
Hauishi hapa peke yako,
You are living here because of other people.
unaishi hapa kwa sababu ya watu wengine.
That's why you run business.
Ndio maana unaendesha biashara, ndio maana unasoma,
That's why you study. Hallelujah. That's why you do everything that you do,
ndio maana unafanya kila kitu ambacho unakifanya,
including your career and your talent.
ili hata kazi yako na vipawa vyako, hiyo ni kwa ajili ya wengine.
It's all about others. Did you realize that?
Umegundua hiyo?
The Bible says in the book of Isaiah chapter 61,
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 61,
the Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has appointed me
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana ameniweka
to bring good news to the poor.
kuwahubiri habari njema maskini,
And he has sent me to comfort the brokenhearted,
na amenituma kuwafariji waliovunjika moyo,
to announce that the captive will be released and prisoner will be free.
na kutangaza kwamba mateka watafunguliwa na wafungwa watafunguliwa.
What is troubling your heart?
Nini kinakusumbua moyoni mwako?
What is engage you or make you put you in prison?
Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe mtumwa au kinakuweka gerezani?
But I want to let you know today,
Nataka leo nikuachie uelewe.
after this message, the Lord will set you free.
Baada ya ujumbe huu, Mungu atakuachilia huru.
The human spirit
Roho ya
can endure a sick body. Can endure the sick body.
mwanadamu inaweza kustahimili mwili unaouma.
That's in the book of Proverbs chapter 14.
Hiyo ni katika kitabu cha Mithali sura 18 mstari wa 14.
The human spirit can endure a sick body.
Roho ya mwanadamu inaweza kustahimili mwili mgonjwa,
But who can bear it if the spirit is crushed?
lakini nani awezaye kustahimili ikiwa roho imebondwa?
So to have a broken heart is more painful
Ukiwa na roho iliyovunjika inauma sana kuliko mwili unaouma.
than a sick body. Hallelujah. That's why people change.
Ndio maana watu wanabadilika.
That's why people, they believe in some other things.
Ndio maana watu wengine wanaamua kuamini katika vitu vingine.
That's why people, they separated from each other.
Ndio maana wengine wametengana.
That's why marriage are broken.
Ndio maana ndoa zinavunjika,
Hallelujah. Families are broken.
familia zinavunjika.
Why?
Kwa nini?
Because of broken heart.
Kwa sababu ya moyo uliovunjika.
Hallelujah. Some of us, until today, we still remember.
Baadhi yetu mpaka leo tunaendelea kukumbuka.
We still remember those painful events.
Tunakumbuka matukio yanayouma sana.
Those moments that you will never forget you.
Kuna nyakati ambazo hautazisahau kabisa.
Let's talk about the definitions of inner healing.
Tuzungumze kuhusu ufafanuzi wa uponyaji wa roho.
There are outward healing, the healing of our bodies, but there are also a healing inside that concerning our hearts and our spirits.
Kuna uponyaji wa nje, lakini kuna uponyaji wa ndani ambao huo unahusu roho na nafsi.
The applications of Christ's healing power to a person wounded spirits.
Matumizi ya nguvu ya Kristo ya uponyaji katika roho iliyojeruhiwa.
That's what we call a inner healing.
Hiyo ndio tunaita uponyaji wa ndani.
We apply Christ's healing power
Tunatumia uponyaji wa Yesu
to heal our wounded spirits.
kuweza kuponya roho zetu zenye majeraha.
You should know that you are spirit, soul, and body.
Lazima uelewe, wewe ni roho, nafsi na mwili.
Hallelujah. Inside you, there are three kinds of person exist.
Ndani yako kuna nafsi tatu zinaishi:
Hallelujah. And that is the spirit, and that is the soul and the body that you have.
ni roho, nafsi na mwili.
In 1 Thessalonians chapter 5,
Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23,
verse 23. Yes, verse 23. Now may the Lord God, may the God of peace make you holy in every way.
Mungu wa amani na awafanye nyinyi watakatifu kwa kila njia,
Yes, and may your whole spirit, soul, and body be kept blameless until the day when our Lord Jesus Christ comes again.
na roho zenu na roho zenu na miili yenu na roho zenu na nafsi na miili yenu mhifadhiwe bila lawama mpaka siku ile atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo.
But if you have your Bible this morning, underline the word every way.
Kama unayo Biblia yako asubuhi ya leo, pigia mstari neno kila njia,
Hallelujah. And underline the word whole spirit, soul, and body.
na pigia mstari Roho Mtakatifu, nafsi na mwili.
Hallelujah. Whole spirit, not only Whole spirit. Whole spirit. Spirit. Roho yote.
Roho yote,
Yes. Hallelujah. Whole spirit, soul, and body.
roho zenu. Pigia mstari neno kila njia, kila roho, kila nafsi na miili yenu.
Yes. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Why?
Kwa nini?
That's what God wants to do in our life.
Kwa sababu hicho ndicho Mungu anataka tufanye katika maisha yetu,
That you don't have to blame your spirit.
ili usilaumu nafsi yako,
You don't have to blame your soul.
usilaumu roho yako na nafsi yako, hata mwili wako,
And even your body. They are all kept holy into the presence of the Lord.
vyote vitakuwa vitakatifu ndani ya mtu.
That is one of the reasons we come and serve God.
Ndio maana, ndio sababu kubwa tumekuja kumtumikia Mungu,
That our spirit, our soul, and our body are blameless.
ili roho zetu, nafsi zetu na mwili wetu zisilaumiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. That's why we come and serve God.
Amen. Ndio maana tumekuja kumtumikia Mungu
So that we can be counted righteous in the presence of God.
ili tuweze kuhesabika wenye haki na watakatifu mbele za Mungu.
Let's talk about some causes of inner wounding.
Ndio tuzungumzie kuhusu sababu za majeraha ya roho,
Inner wounding. Yes, inner wounding. Consider, I want you to consider
majeraha ya ndani ya roho. Nataka ufikirie,
the parents of the adult is the child.
mtoto, mzazi wa mtu mzima ni mtoto.
Hallelujah. The parents of the child, of the adult, is a child.
Mzazi wa mtu mzima ni mtoto.
Let's read the book of Proverbs chapter 17, verse 22.
Tusome katika kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 22.
The Bible says, a merry heart does good like a medicine,
Biblia inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
and a broken spirit dries the bones.
bali roho iliyovunjika huikausha mifupa
Hallelujah. And snaps a person's strength.
na kunyonya nguvu za mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. So when you have a heavy, heavy hearted,
Kwa hiyo kama una moyo mzito,
according to the book of Proverbs,
kulingana na kitabu cha Methali,
that a merry heart, for you to be joyful and be happy.
ili uweze kuwa na furaha.
Hallelujah. For you to have a merry heart, do good like a medicine.
Kwa hiyo anasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Are you feel sad this morning?
Unajisikia vibaya asubuhi ya leo?
Are you in trouble this morning?
Je, unajisikia uko katika matatizo asubuhi ya leo?
Have you been disturbed by some kinds of experience during the Christmas time?
Umekutana na baadhi ya vitu vilivyokusumbua kipindi cha Krismasi?
It's an amazing thing.
Ni vitu vya kushangaza sana
Sometimes normally happen.
ambavyo mara kadhaa vinatokea.
Every time we thought that time of celebration is a good time.
Kila wakati ambapo tunafikiri kwamba wakati wa sherehe ni wakati mzuri,
But sometimes during the time of celebration,
lakini wakati mwingine wakati wa sherehe
some people come out with a broken heart
watu wengine wanakuja na roho zilizovunjika,
because they feel they've been betrayed by some of the people.
kwa sababu wanaona kwamba wamesalitiwa na baadhi ya watu
They were very close to them.
ambao wako karibu sana nao.
But if you are this person this morning,
Lakini kama ni mtu huyu asubuhi ya leo,
remember, a merry heart is good like a medicine.
lakini kumbuka, moyo uliochangamka ni mzuri kama dawa.
Sema amen.
Amen.
A merry heart is good like a medicine. But remember, but a broken spirit
Lakini kumbuka, lakini roho iliyovunjika
dries up the bones and snaps the person's strength.
inakausha mifupa na kunyonya nguvu ya yule mtu.
That's why people sometimes they don't do good in school, in business,
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawafanyi vizuri shuleni au kwenye biashara, katika jamii zao.
in the communities. Why?
Kwa nini?
Because they are hurt inside.
Kwa sababu moyo wao ndani yao
Hallelujah. They are hurt inside.
wameumizwa.
That's why this morning is always important
Kwa hiyo ndio maana wakati huu asubuhi ni muhimu sana
for us to understand the power of the Word of God.
sisi kuweza kuelewa nguvu ya